Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Na wasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu. Nisaidie kusalimia mtu wa Mungu ambaye leo umebarikiwa kuketi jirani naye. Msalimie vizuri kwa upendo. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie leo ni siku njema. Leo ni siku aliyoifanya Bwana ambayo tutashangilia na kuifurahia. Mbarikiwe sana sana sana. Haleluya. Nimeendelea kuwakumbusha kila siku, na hata sasa naomba niendelee kuwakumbusha kwamba Mungu wa Israeli ambaye ndiye Mungu wetu, aliyewaambia watu waombe na walipoomba alijibu, ndiye ambaye leo tunamwomba, ndiye ambaye ametufundisha kuomba, ndiye ambaye anatusaidia kumtafuta. Mungu huyo amesema mwaka huu panueni mipaka, kwa sababu kwa muda mrefu mmekuwa mkiishi katika mzunguko fulani, kana kwamba kuna mtu amewapangia kwamba mtakoma hapa, hamtavuka hapa, mtakomea hatua hii, hamtaenda hatua nyingine inayofuata. Mtakaa mazingira haya, hamtabadilisha mazingira yenu. Mtakula hiki, hamtakula mnachotaka, hamtakula kwa namna mnavyotaka, wala hamtavaa kwa namna mnavyotaka, wala hamtakuwa na uhuru wowote kiroho wala kiuchumi wala kimaisha. Na mwaka huu akasema, ombeni mvunje hivyo viambaza, ombeni mvunje hiyo mipaka, ombeni mvunje hizo kuta, ombeni mpanuke, ombeni mwende wigo mpana kuliko ule mliozoea, ombeni kwa sababu eneo na uwanda wenu ni mkubwa zaidi kuliko mahali ambapo mmekuwepo. Ndicho Mungu alichotusaidia kukielewa kama maelekezo yake katika maombi haya. Na kwa sababu hiyo mimi nikasoma ule mstari ambao nilisema huu tutatembea nao na tutasimama nao mwanzo mpaka mwisho. Unasema, panua hema yako, ongeza urefu wa kamba zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niusome tena kwa siku ya leo kabla sijaenda kwenye maandiko ya siku ya leo. Isaya sura ya 54. Isaya sura ya 54, kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea. Sema, kwa maana nitaenea. Sema, kwa maana nitaenea. Taenea upande wa kuume, taenea upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Haleluya. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndio jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Bwana wetu Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu anaongea na mtu aliyekata tamaa. Huyu ni Mungu anaongea na mtu ambaye amesema maisha ndio yameshakomea hapa. Anaongea na mtu ambaye ameshasema majaliwa yangu ni haya, nimezaliwa ni tasa, sitazaa tena, watu wamenikimbia, sitakuwa na watu tena, Nimekuwa maskini, maisha yangu hayatabadilika tena. Nimekuwa na wigo mdogo wa mafanikio, sitavuka wigo huu tena. Ndivyo watu walivyokuwa na ndivyo hali ilivyokuwa. Mungu akawaletea unabii kwa kinywa cha mtumishi wake Isaya, akasema, imba wewe uliyetasa, imba wewe usiyezaa, kwa sababu watoto wake yeye aliyeachwa ni wengi kuliko wa huyo aliyeolewa. Kwa sababu anamaanisha kwamba kuna wanaokuja. Jina la Yesu libarikiwe. Anamaanisha kuna wanaokuja, anamaanisha kuna watu ambao nguvu ya Mungu inawaleta, inawaita kutoka mbali. Jina la Yesu na libarikiwe. Halafu akasema usiwe na nafasi ndogo, kwa sababu wanaokuja watahitaji nafasi. Haleluya. Akasema panua mahali pa hema yako, panua mahali pa hema yako, kaza, ongeza urefu wa kamba zako. Waambie wapanue, usiwakataze watu. Waambie nahitaji eneo kubwa. Ambia jirani yako nahitaji eneo kubwa. Haleluya. Waambie wigo wangu ni mpana, nahitaji eneo la kunitosha. Hey, haleluya. Haleluya. Wangapi wanao imani? Wangapi wanaamini kuona maajabu mwaka huu? Wangapi wanaamini kupanua mipaka yao mwaka huu? Amen, amen. Naomba uchukue lile neno nasema, imba, wacha huzuni, wacha kuona mambo kama yamekomea hapo, wacha kuishi kama asiona kitu mbele yake, wacha kuishi kama mtu aliyechoka na aliyekata tamaa. Anasema imba, imba, shangilia, kwa sababu kuna kitu halisi kinafanyika na kinaumbika. Imba, shangilia, jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo nilisema tutatembea nayo, tutayatumia kwa siku zote 21, yatatuongoza kwa sababu ya lile neno la msingi Mungu alilosema kwamba tumeishi kama watu ambao wamezingirwa, wasioweza kuvuka mahali fulani, kama watu ambao wanashindana na nguvu ambayo imewaamuru ikawaambia utakomea hapa, kama maji ya bahari ambao mpaka wake umepangwa na Mungu, na Mungu akaiambia bahari hutavuka hapa. Ni kama kuna nguvu imetembea kwa muda mrefu kwenye maisha yetu katika ulimwengu wa roho. Inachimbuka wapi? Nani kaituma? Imetokea miaka mingapi? Imefuatilia. Mwaka huu ni mwisho wake, itabomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kingo zake zitavunjika. Tutaenda zaidi ya pale ambapo ilikuwa imetupangia. Ilikuwa imetupangia ukomo, tutavuka mipaka yake katika jina la Yesu. Wangapi wana imani kama mimi? Oh, jina la Yesu na libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sikiliza, kwenye hizi siku mbili nimesema nataka uombe maombi ambayo yanakuhitaji uwe unaona katika roho, uwe unaweza kuona katika roho. Unachokiomba unakiomba unakiona. Ndio maana siku mbili za awali nilisema tuombe kupewa picha, tuombe kupata picha ya kile kinachokuja, kwa sababu haya maombi ya jana na leo nimesema tunaomba sasa kuweza zile nafasi tuzitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kinachokuja tutengeneze. Leo nataka tuseme maneno ya Sulemani, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 6. Tasoma mistari kadha wa kadha hapa. Kwanza nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Mtu huyu anataka Mungu apate nafasi Katika mji wake. Mungu afanye makao katika mji wake. Haleluya. Na lazima tengeneze hoja ya kumfanya Mungu aone sababu ya kuja kukaa katika Yerusalemu, kukaa katikati ya watu wake Israeli. Alianza baba yake na mawazo hayo. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Yule baba alikuwa na mawazo, na mimi wakati mwingine nikitafakari nasema watu wale wa zamani, wale wazee, kuna namna walikuwa wanaweza kuamini ambao tunahitaji Mungu atuambukize namna yao ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Daudi alipoanza kuwa mfalme wa Israeli alikuta miaka mingi, na historia inawaambia walipokuwa wanasafiri kutoka Misri baba zake zamani, Mungu aliwaambia watengeneze hema ya kukutania na watengeneze pia sanduku la agano ambalo walitembea nalo kwa miaka yote ya kusafiri kwao, wakaingia nalo katika nchi ya Kanaani. Katika miaka yote karibu 400 ya waamuzi wakiwa wanaiongoza Israeli, walitembea nalo sanduku la agano. Lakini akajua mwishoni mwa kipindi cha waamuzi ambacho kilikuwa ni kipindi cha kuhani Eli, akakumbuka, akajua ya kwamba miaka hiyo Wafilisti kwa sababu ya dhambi za wana wa Eli, vita ilikuja dhidi ya taifa lake. Wafilisti wakaliteka sanduku la agano, wakalipeleka katika miji yao, na akakumbuka kwamba leta madhara katika nyumba ya Wafilisti, kuanzia kwa mungu wao Dagoni na kwa miji yao. Wakalirudisha, wakalileta mahali panaitwa Kiriath Yearim. Na baadaye lile sanduku likakaa miaka mingi. Alipotawala mfalme Sauli hakulichukua wala lile sanduku hawakulifanyia kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akakumbuka sasa ametawala miaka 6 kama na nusu Hebroni, na sasa ametawala Israeli yote mjini Yerusalemu. Akasema siwezi nikakaa Yerusalemu na halafu sanduku la Mungu liko huko vijijini Kiriath Yearim. Siwezi nikaweka makao makuu mahali Mungu hajaweka makao makuu. Nitaweka makao makuu mahali ambapo pia ni makao makuu ya Mungu. Kwa lugha nyingine nasema mahali pa makao makuu ya ufalme wa Israeli hapata kuwa na tofauti na kusema ni makao makuu ya ufalme wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Nafanyaje Mungu aje akae mahali ambapo nimeweka makao makuu ya ufalme wangu? Nafanyaje Mungu aje niwe pamoja naye? Mji wangu uwe ndio mji wa Mungu. Haleluya. Mji ambao Daudi nimeuchagua kuweka makao makuu ya ufalme, Mungu naye aseme mji huu na mimi nimeuchagua kuweka jina langu hapo. Na ninachohubiri hapa, jina la Yesu libarikiwe. Ni namna gani unafanya mambo haya mawili yakae pamoja? Wewe useme huu ndio mji nimeweka ufalme wangu, Mungu naye aseme huu ndio mji ambao nimeweka jina langu. Kwa wakati mmoja mnakubaliana na Mungu kwa agenda moja. Haleluya, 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 haleluya. Mtu na Mungu wanaishi wamekubaliana naye kwa agenda moja. Agenda ya Mungu ndiyo agenda yako. Haleluya. Daudi anasema makao makuu yangu ni hapa, na Mungu anasema jina langu ni hapa, na mimi nakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri Daudi akaigundua, akasema ni kulifuata lile sanduku kule liliko. Ukishaleta lile sanduku, maana yako umeleta Mungu Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Daudi akaliendea kule lilikokuwako, walikoliacha miaka yote hiyo, akalileta Yerusalemu. Lakini namna ya kulileta, wote mnakumbuka mnaosoma zile story. Mwanzoni walibeba kwa ng'ombe, linavutwa kwenye mkokoteni wa ng'ombe. Ng'ombe akakungua, akataka kuanguka. Mtu mmoja akaenda kulishika lisianguke, akafa. Daudi akaliogopa, akaliacha mahali fulani kwa nyumba ya mtu mmoja anaitwa Obed-Edom. Obed-Edom, lile sanduku lilipokaa nyumbani kwake, akabarikiwa miezi mitatu, maisha yote yakabadilika. Daudi akasikia, akagundua kumbe sanduku si kwamba linaua tu, linabariki pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaulizia utaratibu, kwani nini tulikosea wapi? Makuhani wakamwambia ile sanduku halibebwi kwa gari, ile sanduku linakaa kwenye mabega ya makuhani. Haleluya. Sanduku lile halikai kwenye magari. Sanduku lile linakaa kwenye mabega ya makuhani. Wakaamuru makuhani, wakaenda wakalibeba, wakaliweka mabegani mwao. Wakalileta Yerusalemu kwa nyimbo nyingi na michezo mingi na sadaka nyingi. Wakalileta Yerusalemu, huku kila wakipiga hatua sita wanatoa sadaka. Jina la Yesu libarikiwe. Wanachinja kinono, wanaimba nyimbo. Daudi akafurahi kuliko watu wote. Daudi akacheza. Anacheza kwa sababu gani? Yuko anatengenezea Mungu mahali pa kukaa mjini kwake. Utakosaje kufurahi? Uko kwenye mchakato wa kutengenezea Mungu mahali pa kukaa kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi zako, kwenye afya yako, kwenye kila jambo lako. Unakosaje kushangilia? Unakosaje kufurahi? Unatengeneza mahali pa Mungu kukaa, mahali unapokaa na yeye anasema na mimi hapa ndio napokaa. Daudi akacheza ile siku toka huko walikolitoa sanduku. Yuko mbele, ni mfalme, hapandi gari, yeye anarukaruka safari nzima. Yuko mbele ya mkutano wa Israeli, yuko mbele ya sanduku la Bwana. Makuhani wamelibeba sanduku la Mungu. Daudi anatoa sadaka nyingi. Daudi anacheza na rukaruka safari yote mpaka wakaingia Yerusalemu. Anacheza na rukaruka, akaruka akacheza, wamefika Yerusalemu. Pale mahali wameliandalia, walikuwa hawajaandaa nyumba nzuri sana, walikuwa wamepiga hema ya mapazia. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamelipigia lile sanduku hema ya mapazia. Wakati ule hema ya Musa ilikuwa haipo Yerusalemu wakati ule. Haleluya. Wametengeneza hema nyingine ya mapazia. Daudi alicheza, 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 aliimba. Waimbaji wa Lawi, wana wa Asafu walicheza, waliimba, wakaimba sana, wakacheza sana. Baada ya nyimbo zote taratibu makuhani wamezikamilisha, makuhani taratibu za kuliweka sanduku mahali pake kwa utaratibu wake. Daudi akamshukuru Mungu, akawabariki mkutano, kila mtu akapata chakula, kipande cha mkate, haleluya, na kipande cha nyama. Akawabarikia watu, watu akaondoka kurudi makwao, naye akaondoka kwenda nyumbani kwake. Pofika nyumbani, kumbe muda wote anacheza, mkewe Mikali, anaitwa Mikali binti Sauli, anamchungulia dirishani anavyocheza. Akakutana na maneno ya dhihaka, anamwambia jinsi mfalme wa Israeli ulivyojiaibisha ukacheza Kama mtu yeyote fedhuli afanyavyo. Umejiaibisha mbele ya watumishi wako na mbele za wajakazi wao. Daudi akamwambia, sikuwa nacheza mbele za watumishi wala mbele za wajakazi, nilikuwa nacheza mbele za Bwana, na kwa sababu ya Bwana huyo siku zote utaniona nacheza. Nitaendelea kucheza, bado sijacheza, nitacheza na nitacheza. Haleluya, haleluya. Na mbele za hao naodhani nimeaibika, nitaendelea kuheshimiwa, lakini nyumba ya baba yako itaendelea kudidimia. Jina la Yesu libarikiwe. Na kutokea hapo Biblia inasema kwa sababu ya lile neno Mikali hakuzaa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa Biblia inasema Daudi akalileta Yerusalemu sanduku, akaliweka mahali pake, kaishi nalo, mfalme ukastawi, maana Mungu yuko mjini. Sema Mungu yuko mjini. Haleluya, haleluya. Na sisi tunataka Mungu awe mjini. Mungu awe mjini. Haleluya, haleluya. Mungu atakuwa mjini, mwache kustawi kwa sababu gani? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Daudi anastawi, ufalme unastawi kwa sababu Mungu yuko mjini. Daudi anasema makao makuu ya ufalme wangu ni Yerusalemu. Mungu anasema makao makuu ya kuketisha jina langu ni Yerusalemu. Unasikia hiyo agenda? Wakati Daudi anasema mji wangu ni Yerusalemu, Mungu naye anasema mji wangu ni Yerusalemu. Daudi anasema makao yangu ni Yerusalemu, Mungu naye anasema makao yangu ni Yerusalemu. Jina la Yesu libarikiwe. Mahali hapo panashindikanaje kustawi? Watu wanashindwa vipi kustawi mahali ambapo Mungu anasema nakaa hapa, mnaposema mnakaa hapo na Mungu anasema nakaa hapa. Haleluya. Falme ukastawi sana sana sana. Baadaye umestawi, Daudi akajenga nyumba ya kwake nzuri ya kisasa kwa miaka yake, ya kisasa cha miaka hiyo. Haleluya. Akajenga nyumba kwa mierezi ya kutoka Lebanon. Ndizo nyumba za kisasa za miaka hiyo. Haleluya. Baadaye akasema, lakini ninachofanya sio chenyewe. Mimi nawezaje kukaa kwenye nyumba ya mierezi na sanduku la Mungu linakaa kwenye mapazia? Haleluya. Mimi naishije kwenye mierezi alafu Mungu anaishi kwenye mapazia? Na tumekubaliana wote tunakaa mjini hapa. Haleluya. Mimi mjini na Mungu amesema na yeye ni mjini hapa. Alafu mimi nakaa kwenye mierezi, yeye anakaa kwenye mapazia. Daudi akasema jambo hili silo. Siwezi kulala usingizi nikasinzia nikaona furaha. Mungu anaishi kwenye mapazia na mimi naishi kwenye mierezi. Haleluya. Daudi, na kumbuka agenda anayoiongelea ni pata ufunuo wa kimungu wa kujua kutengeneza nafasi kwa ajili ya baraka nyingi zitakazokaa. Unaweza kutengenezea nafasi kiwango cha upako unaotaka. Unaweza kutengenezea nafasi kiwango cha neema unayotaka. Unaweza kutengenezea nafasi kiwango cha utajiri unaotaka. Unaweza kutengenezea nafasi kiwango cha heshima unayotaka, kiwango cha utukufu unaotaka, kiwango cha ushindi unaotaka, na kila namna unaotaka. Ndio maombi ya sasa. Ndio maana nafundisha jambo hili, kutengeneza nafasi. Kama si jambo lile la kutengeneza nafasi, Mungu asingesema nakaa Yerusalemu. Alisema nakaa Yerusalemu kwa sababu kuna mtu alisema sanduku la Mungu likaa Yerusalemu. Mwanzoni alikuwa anasema mimi sijaambia mtu anijengee nyumba, mimi nakaa kwenye giza nene. Haleluya, haleluya. Akasema mimi mbingu za mbingu zote hazinitoshi. Hata mngeunganisha mbingu na nchi na sayari zote bado hazinitoshi. Mnanijengea nyumba ya namna gani? Lakini walipojenga akasema nitakuja, tutakaa. Huyo huyo aliyesema mbingu zote hazinitoshi na duniani hakunitoshi, Walipoijenga akasema nakuja kukaa, nimepachagua, nitakaa hapo. Kwa lazima utengeneze nafasi, na tunabaki pale pale kwa sababu hatutengenezi nafasi ya kuongezeka. Tunabaki tulivyo kwa sababu hatutengenezi nafasi ya kubadilisha namna tulivyo. Lazima tujue, na ndio maombi ya leo, tujue kuomba namna ya kutengeneza nafasi kwa ajili ya baraka. Tengeneza nafasi. Sikiri baraka zinakuja kuzibana mahali ambapo umezibana, zinahitaji nafasi yake zenyewe. Haleluya. Usifikiri neema ya Mungu inakuja kujibana hapo ulipobana wewe. Inataka nafasi yake. Tengeneza nafasi. Unataka neema iongezeke, itengeneze nafasi mahali itaongezeka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Daudi akasababisha Mungu akae Yerusalemu kwa sababu alimtengeneza nafasi ya kukaa. Akasema nataka level nyingine, nataka kiwango. Yeah. Kama ulimtengenezea nafasi makao kiwango cha hema, utamwona Mungu kwa kiwango cha hema. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema nataka kumhamisha Mungu kwenye hema, nimjengee nyumba ya kiwango. Haleluya. Akasema mimi nakaaje kwenye nyumba ya mierezi na Mungu anakaa kwenye mapazia? Akasema nataka kumbadilisha Mungu makao. Nataka kujenga nyumba ya Mungu sasa, nyumba ya utukufu mkubwa, nyumba ya thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wakati anawaza hayo, akampa wazo nabii wa miaka hiyo, alikuwa anaitwa Nathani. Akamwambia Nathani, nimechoka kuwa naishi nyumba ya mierezi na Mungu anakaa mapazia. Naona aibu. Mimi naishi kwenye nyumba ya mierezi, Mungu wangu anakaa kwenye nyumba ya mapazia. Naona aibu kuishi hivi. Nataka kujenga nyumba nzuri ya utukufu ya Mungu. Maana Mungu amesema amechagua Yerusalemu kukaa hapa. Nathan akamwambia, fanya unayoona vema moyoni mwako, Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati anatafakari utaratibu wa kujenga, Mungu akamtuma Nathani mara ya pili. Akamwambia, nenda mwambie mtumishi wangu Daudi, nimeona hayo mawazo yake, nimeyafurahia. Mwambie kwa sababu hiyo mimi nitamjengea nyumba. Anaposema kumjengea nyumba, hazungumzi nyumba ya matofali, maana anayo ya mierezi tayari. Anamueleza habari ya namna anavyokwenda kuestablish familia ya Daudi. Mnanielewa vizuri? Kuifanya nyumba ya Daudi kuwa ni nyumba ambayo baraka za Mungu hazitaondoka katika ukoo wa Daudi. Akamwambia, nenda mwambie, kwa kuwa amewaza kunijengea nyumba, na mimi namjengea nyumba. Akimaanisha familia yake, hakuwa anamaanisha nyumba ya matofali. Anataka kunijengea nyumba, mwambie mimi namjengea nyumba. Akasema mwambie kuanzia sasa mpaka milele hatakosekana mtu wa kukaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi milele. Mwambie Daudi ufalme wake hautakoma milele. Kila wakati mpaka milele atakuwa na mtu wa kukaa kwenye kiti chake cha enzi. Na wote mnajua hata Yesu Kristo anamiliki kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndivyo maandiko yanavyosema.
Maana Mungu alisema Daudi hatakosa kuwa na mtu wa uzao wake atakayekaa kwenye kiti cha enzi cha kwake milele. Anasema na kujengea nyumba. Tunataka vizazi vyetu vipone. Tunaandaje nafasi ya Mungu kuvitunza vizazi vyetu? Vizazi vyetu tunaviandalia nafasi ya kutunzwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wote mnajua hata Sulemani alipoleta matatizo kaanza kuabudu miungu mingi kwa sababu ya wanawake aliowaoa. Mungu alisema ningekuondolea ufalme wote, lakini kwa sababu ya Daudi mtumishi wangu nilisema sitaondoa fadhili zangu kwenye nyumba ya Daudi. Kwa hiyo nitakunyang'anya baadhi ya kabila zitaenda, lakini Yerusalemu nitauacha mikononi mwa uzao wako kwa ajili ya fadhili za Daudi mtumishi wangu. Haleluya. Makabila 10 yakaondoka, akatawaliwa na jamaa mmoja anaitwa Yeroboamu. Lakini Yuda na Yerusalemu mji wa Bwana ukabaki nyumbani mwa Daudi, kwa sababu alisema sitaziondoa fadhili zangu wakati wowote kwenye nyumba ya Daudi. Daudi sitamwondolea fadhili zangu. Na ameanzia kwenye wazo lile, Mungu anakaa kwenye mapazia na mimi nakaa kwenye mierezi. Nataka kutengeneza nafasi kwa ajili ya Mungu kukaa nyumbani kwangu, kwa ajili ya Mungu kudumu kwenye vizazi vyangu, kwa ajili ya Mungu kutokuondoka kwenye jamaa zangu. Natengeneza nafasi. Haleluya. Kwa ajili ya Mungu kukaa kwenye mji wangu, pale nimeweka makao yangu, na Mungu pia aweke makao yake. Lazima nitengeneze nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baadaye mtoto wake anaitwa Sulemani, Mungu akamchagua kukaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Miongoni mwa watoto wote wa Daudi, Mungu akamchagua Sulemani ili aketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Na Mungu alikuwa ameshamtuma Nathan kumwambia, kwa kuwa wewe umemwaga damu nyingi, hutajenga hii nyumba, lakini mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako atakayekaa kwenye kiti chako cha enzi ndiye atakayejenga. Na Mungu akamchagua Sulemani miongoni mwa wana wa Daudi, akamwambia huyu ndiye atakayenijengea ile nyumba uliyosema. Sasa Daudi amekufa, Sulemani anatawala. Sulemani naye akafanya kitu cha pekee kama baba yake. Baba yake alienda kuitafuta sanduku la agano lililotengenezwa na Musa zamani jangwani. Sulemani alipotawala naye akaenda kuitafuta hema iliyotengenezwa na Musa zamani, akaenda akaikuta mahali panaitwa Gibeoni. Kenda na sadaka nyingi sana. Biblia inasema akatoa sadaka 1000. Haikutajwa walikuwa ni ng'ombe au kondoo, lakini walikuwa ni 1000 wote wale. Kama ni ng'ombe walikuwa ni 1000, au kama walikuwa ni kondoo walikuwa 1000. Sulemani akaenda siku ile Gibeoni kule kuifuata ile hema ya Musa ambayo watu waliitelekeza Gibeoni. Akaenda na sadaka 1000. Akatoa sadaka 1000. Alipotoa sadaka 1000 akalala huko huko. Usiku akiwa amelala, Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamwambia Sulemani, omba unachotaka nikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani ilikuwa moyoni mwake kutafuta kufanya kazi ya Mungu ya kuongoza watu wake Israeli katika njia za Mungu. Akasema hilo. Akasema mimi nataka unijalie hekima na maarifa na ufahamu wa kujua kutoka na kuingia mbele za watu hawa wengi ulionipa, niweze kujua kuwa hukumu kwa haki.
na kuwaongoza kwa adili. Mungu akamwambia, ulichoomba umepata chote, na kwa kuwa haikuweko moyoni mwako kujitakia maisha za adui zako, wala kujitakia miaka ya siku nyingi, wala utajiri mwingi, hayo ambayo hukuyaomba nayo nimekupa, na hilo uliomba pia nimekupa. Sulemani akawa na hekima kuliko watu wote. Sulemani akawa tajiri kuliko watu wote. Jina la Yesu libarikiwe. Akawa na hekima nyingi kuliko watu wote, akawa tajiri kuliko watu wote. Sasa Sulemani kaanza ule ujenzi baada ya mambo hayo. Amejaa hekima nyingi sana na uwezo mkubwa, lakini pia amejaa utajiri mkubwa. Hahitaji kwenda kutafuta fedha, fedha zinamfuata, dhahabu zinamfuata. Watu wanakuja kusikiliza hekima yake, wanaleta talanta kadhaa za dhahabu, za fedha, za nini nini, wanamwachia hapo. Wanaleta mazawadi, wanaleta magari, wanaleta ngamia, wanaleta nini, wanamletea Sulemani. Sulemani kawa tajiri, kaingia kwenye project ya ujenzi. Vitu vyote vinavyohitajika kwa ujenzi Daudi alishaviacha vyote, kwa sababu alichangisha kila kinachohitajika mpaka na ramani ya jengo Daudi alikuwa amemwachia. Alichozuia tu ni kujenga, lakini alijitahidi ameijenga kwa chini, hapo chini. Kazi ya Sulemani ni kunyanyua fedha zote, dhahabu zote, miti yote, kila kitu kinahitajika Daudi ameshaandaa. Ramani yenyewe ya jengo Daudi ameshaandaa. Lakini Sulemani naye ni tajiri, hawezi kuacha kuboresha. Ana marafiki wengi, kwa sababu jana nilikuwa nikiwaambia kitu kinaitwa connection. Haleluya. Mungu anakuconnectije na watu? Umetengeneza nafasi ya kukutana na watu wapya. Haleluya. Kuna mtu akili yake namna alivyo na mazoea yake ni watu wa aina ile ile. Lakini Mungu anaposema anataka kuongeza, saa nyingine akupa watu wapya. Umejiandaaje kukutana watu wapya Mungu anawaleta maishani mwako, wenye utamaduni mwingine, wenye mitazamo mwingine, wenye fikra zingine. Haleluya. Lakini hizo hizo fikra ndizo Mungu anataka kuzitumia zikuinue. Umejiandaa vipi? Sulemani ana connection dunia nzima. Wafalme wa kila mahali, wafanya biashara wa kila mahali, wote wanataka kufanya biashara na Sulemani. Haleluya. Wanamletea. Mfalme wa Tiro yeye kule Lebanon akamwambia, mimi nakuletea bure na mafundi nakutumia. Kamletea mierezi mingi ya bure. Haleluya. Na mafundi kamtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani akajenga nyumba, nyumba nzuri ya Bwana, nyumba ya kupendeza nzuri sana, yenye utukufu mkubwa katika Yerusalemu, kwenye mlima wa Moria. Baada ya hapo imekamilika, Sulemani akakutanisha makuhani na Walawi na watu wa Israeli wote waje waiweke wakfu nyumba ile. Siku wanaiweka wakfu, ndipo Sulemani aliposema maneno tunayoyasoma leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia mbali ili nisikupeleke kwenye maneno ambao hujui background yake, hujui chimbuko lake. Nimetumia muda mrefu kuleta story yote ili nikuonyeshe uwe na uelewa mkubwa wa maneno tunayosoma leo. Haleluya. Sulemani siku ya kuzindua ile nyumba, Sulemani akaenda mbele za Bwana. Makuhani wameliingiza sanduku lile, wamelitoa kwenye yale mapazia, wameliingiza mahali panang'aa. Kila kitu kule ndani ni dhahabu. Fikiria, wamemtoa Mungu kwenye mapazia, wamemwingiza kwenye dhahabu. Unafikiri nini kinaendelea? Hivi unafikiri maisha yanakuwaje? Umetoa Mungu kwenye mapazia ukamleta kwenye dhahabu. Kule patakatifu pa patakatifu, walipotoa sanduku kwenye mapazia wakaenda kuliingiza, kila kitu kule ndani ni dhahabu.
Haleluya. Hata ile madhabahu ya kufukizia uvumba ni dhahabu. Haleluya. Meza na ile sanduku lenyewe ni dhahabu. Makerubi yale ni dhahabu. Kila kitu kule ndani ni dhahabu. Halafu sanduku la Mungu wanaliweka hapo kwenye dhahabu, kila kitu dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikwambie, Mungu alishuka. Makuhani wakajaribu kuanza ule utaratibu wao ule, mnajua utaratibu wa kwao, wanaingia mle, mara wafukize uvumba, mara wafanye. Mungu akasema mnanichelewesha. Haleluya. Haleluya. Mmeshaniweka kwenye madhahabu haya. Haleluya. Mungu, wale vijana Walawi walipoanza kuimba nyimbo za kuabudu, zinasema kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Watu wanaitikia chorus, Mungu wetu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Mara wakiendelea kuimba, Mungu, sauti Mungu, uwepo kama mkubwa, sauti zote zikaungana zikawa kama sauti ya mtu mmoja, wanaimba Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Bwana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Mara ghafla kashangaa, nyumba yote imejaa moshi, nyumba nzima ndani kukajaa moshi, utukufu sio moshi, wingu. Nyumba nzima ikajaa wingu, wingu likafunika ndani ya nyumba, utukufu wa Mungu ukawa mkubwa, watu hakuna mwenye nguvu za kusimama. Makuhani na taratibu zao na vyetezo vyao na uvumba wao hawakuelewa shughuli imeishia wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aliyejua uvumba uko wapi, wala chetezo kiko wapi, wala kitabu cha Torati kiko wapi. Wanataka wachukue kitabu waanze kusomea watu, wafukize fukize uvumba. Hakuna alielewa uvumba uliko wala kitabu kiko wapi. Mungu yumo ndani. Mungu yumo ndani ya nyumba. Mungu amekuja kuhudumia watu ndani ya nyumba. Mungu amekuja kubariki taifa. Mungu amekuja kubariki nchi. Mungu amekuja kubariki Israeli. Mungu amekuja kupeleka Israeli kutoka level ya pazia kwenda level ya dhahabu. Mwaka huu natamani Gilgal itoke level ya pazia iende level ya dhahabu katika jina la Yesu. Mungu amekuja kuhamisha taifa litoke ngazi ya pazia liende ngazi ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba nzima ikajawa na Mungu. Wingu likawa kubwa ndani ya nyumba. Hakuna anaweza kufanya kitu. Mungu yumo. Mungu anatembea ndani ya nyumba. Uwepo wake ni mkubwa. Alikuwa amewaambia siwezi kutosha dunia yote. Mnajenga nyumba ya namna gani ninyi? Kwa sababu mimi dunia yote imejawa na mimi wala sitoshi. Haleluya. Kwa hiyo ule uungu wake ukaja kuconcentrate sehemu moja. Ile Mungu anayejaza dunia yote akaja kuconcentrate kwenye nyumba moja. Wow. Ni kitu naweza kuongea hata kichwa hakiwezi kugrasp. Siku moja tukawa tunaomba mahali hapo, Mungu akanitazamisha. Hiyo sikuambia, nimshuhudia mtu mmoja. Tukawa tunaendelea kuomba pale, niko kule madhabahuni siku ile, sikumbuki nani alikuwa happy nadhani ndiye alikuwa anaongoza nadhani. Mimi niko nyuma kule nyuma kwenye mimbari kule juu kwenye madhabahu. Mungu akawa ananitazamisha, anitazamisha ukubwa wa nguvu zake, ukubwa wa baraka zake, ukubwa wa jina lake, ukubwa wa pendo lake, ukubwa wa kila kitu chake. Sasa mimi najaribu kuleta akili yangu pamoja nielewe kwa ukamilifu, alafu nashindwa. Najaribu kutaka kujua ukubwa wa upaji wa Mungu. Nataka niende nipeleke akili yangu nikamate ikae kwenye akili yangu vizuri, nashindwa. Ndipo Roho Mtakatifu akanitia moyoni kuelewa kwamba Mungu ni mkubwa kuliko uwezo wa kufahamu zetu kufahamu ukubwa wake.
Mungu ni mwema kiwango ambacho ni kikubwa kuliko uwezo wa fahamu zetu kuelewa ukubwa ule wa wema wake. Mungu ni mwaminifu kiwango kinachozidi uwezo wa fahamu wetu kugrasp, kuweza kuliingiza likae kwenye kichwa likamatike, ni kubwa kuliko ufahamu unaoweza kulishika. Siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo nili experience Mungu kwa kiwango kingine. Wiki ile iliyoisha ile nyuma pale, si ilikuwa ya kwanza ile siku. Nikaelewa Mungu kumbe ni halisi kwa kiwango hicho. Si kwamba nilikuwa sijui, lakini kuna vitu vikitokea unakuwa kama ndio umeanza kuelewa upya. Haleluya. Si kama vile alitengeneza maji kwa divai, Biblia inasema na wanafunzi wake wakamwamini. Wanatembea naye siku zote, lakini siku ile walimwamini kwa kiwango kingine. Sio kwamba walikuwa wamwamini kabla, lakini alipobadilisha maji kwa mikate walimwamini kiwango kingine. Biblia inasema wanafunzi wake wakamwamini. Na kila siku anawashangaza. Wakaenda tena siku nyingine akakemea upepo umewasumbua karibu usiku kucha. Halafu yeye akanyanyuka akasema, shh, tulia. Nani huyu tena? Paka na upepo na bahari zinamtii. Wakamfahamu tena kwa kiwango kingine tena, kama tena amekuwa mpya na siku hiyo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajikuta wamemwamini tena. Yaani alikuwa anafanya mambo wanajikuta kama kumbe tulikuwa tujaamini, sasa ndio tumeanza kuamini. Siku nyingine akifanya kingine tena, kumbe tulikuwa tujaamini, ndio tumeanza sasa kuamini. Kwa walikuwa naamini level to level. Na Biblia inasema hivyo, tunakuwa imani hata imani. Kwa na mimi siku hiyo nikakuwa imani kwa kiwango kingine. Nilikuwa sijawahi kuona Mungu anavyodhihirisha ukubwa wake. Hakunionyesha kwa macho haya ya nyama, alinitazamisha kwa ufahamu. Nikawa naona katika ufahamu kila aspect inakuja: upendo, utukufu, ukuu, heshima, kila aspect inakuja. Ikija ukijaribu kutafakari uikamate kichwani, haikamatiki. Ni kubwa kuliko uwezo wa akili kuielewa. Haleluya. Inakuja, lakini unajaribu uweke kwenye akili ikae, haikai, ni kubwa, inazidi. Nikaelewa tena kwa namna nyingine ukuu wa Mungu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Sulemani akajenga nyumba hiyo. Siku ya kuweka wakfu, Mungu akaja katika nyumba kwa kiwango ambacho hakuna aliyeweza kuendelea na huduma tena. Zile taratibu zote zikabadilika, ikabidi watembelee humo Mungu anamotembelea. Baada ya muda mfupi, Sulemani alipiga magoti, akanyanyua mikono yake juu, akasema maneno ambayo ndio tumesoma na mengine ambayo tumeyarukaruka. Haleluya. Akasema maneno haya. Ndipo Sulemani akasema, Bwana alisema kwamba atakaa katika giza nene, lakini nimekujengea nyumba ya kukaa iwe mahali pa makao yako milele. Mstari wa 3 naomba niusome. Mfalme akageuza uso wake akawabarikia mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Akasema hayo maneno yote yaliyoandikwa hapo chini. Akafika mstari wa 7 ambao nimesema tuusome. Akasema, ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vema kuwaza hivi moyoni mwako. Lakini si wewe utakayejenga nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza lile neno alilolinena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti chake cha enzi cha Israeli, kama Bwana alivyoahidi.
Nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Ndimo nilimoliweka hilo sanduku, na ndani yake mna agano la Bwana alilofanya na wana wa Israeli. Akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akanyosha mikono. Kaendelea mpaka hapo niliposoma. Baada ya kusema maombi yote aliyoomba hapo, mwisho anamalizia kwa kusema, ambayo ndio kiini cha ujumbe: nimeshatengeneza nafasi, Mungu njoo sasa ukae. Na mimi nimesema unaweza kutengeneza nafasi ukaita baraka, baraka njoo sasa ukae. Nimeshatengeneza nafasi. Nimeshatengeneza nafasi, uponyaji njoo sasa ukae. Nimeshatengeneza nafasi, upako sasa njoo ukae. Nimeshatengeneza nafasi sasa, kibali njoo ukae. Nimeshatengeneza nafasi sasa, utajiri njoo ukae. Haleluya. Akasema mstari wa 40, na sasa e Mungu, e Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yasikilize maombi yaombwayo mahali hapa. Sasa e Bwana Mungu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako. Maanake pale nimekuwekea sanduku, njoo kwenye sanduku lako upate raha katikati ya Israeli. Haleluya. Anamwambia Mungu, njoo ukaburudike. Wewe ulishasikia kitu hicho. Mungu tulishazoea Mungu anaburudisha watu. Sasa watu wanafika level wanataka kumburudisha Mungu. Mungu, njoo kwenye raha yako, wewe pamoja na sanduku la agano lako, njoo kwenye raha yako. Mtu amefanya mambo mpaka anajisikia Mungu akishakuwa hapa hata kosa kuburudika, hata kosa kusikia raha. Amefanya vitu kwa Bwana, halafu Bwana mwenyewe, mtu mwenyewe anajua kwa hivi nina hakika Bwana atapata raha. Jina la Yesu libarikiwe. Akamwambia, sasa e Bwana Mungu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako. Makuhani wako e Bwana Mungu wavikwe wokovu, na watakatifu wako na washangilie mabaya. Na Biblia imeandikwaje? Washangilie mema. Watakatifu wako washangilie mema. Wewe Mungu pamoja na sanduku lako, njoo ukae kwenye raha yako. Makuhani wako wavikwe wokovu, na watakatifu wako washangilie mema. Mwaka huu Mungu akushangilize mema, na alishangilize kanisa mema katika jina la Yesu. Hizi ni siri za ndani za kiroho ambazo Mungu akizigrasp, mtu akizikamata kwa namna ya kiroho akaanza kuziishi, ataanza kuishi nyakati za kushangilizwa mema na Mungu. Kwa sababu kwa kadri Mungu anavyoona raha, naye anashangiliza watu wake mema. Haleluya. Unajua kuna wakati tunaishi maisha, Mungu kama tungekuwa tunamuona kwa macho, ni masaa 24 ana huzuni. Tunatembea, tunaishi, tunafanya mambo, tunaongea mambo, tunafanya hivi. Mungu kama tungekuwa tunamuona kwa macho, angekuwa ni mtu amejaa huzuni na masikitiko masaa yote. Na kama Mungu amejaa huzuni masikitiko saa yote, sisi mema tunayapataje? Sulemani anasema njoo ukae kwenye raha yako, ili makuhani wako wavikwe wokovu na watakatifu wako washangilie mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 42 akamalizia kwa kusema, E Bwana Mungu, usiurudishe nyuma uso wa masihi wako, uzikumbuke fadhili za Daudi mtumishi wako. Haleluya.
Uzikumbuke fadhili za Daudi mtumishi wako, usiurudishe nyuma. Na mimi najua ndio mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu kuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaenda tunarudi tena tulikotoka. Si mpango wa Mungu. Ukiona juzi nilikuwa nawaambia hapo, nisema ukiona kuna maisha kila wakati kurudi ulikotoka, ujue ni tatizo lipo, sio kawaida. Haiko kwenye agenda ya Mungu. Mungu kuwa anarudisha nyuma watu walikotoka. Hali ya kurudi ulikotoka inakuja kwa sababu kuna tatizo lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Tumwambie Bwana, tunaomba atufundishe, tunaomba alifundishe kanisa kujua kumfanyia nafasi kwa ajili ya yeye kukaa katikati yetu nyakati zote, kujua kumfanyia nafasi viwango vya baraka tunazozitaka, kujua kufanyia nafasi viwango vya neema tunayoitaka, kujua kufanyia nafasi viwango vya utajiri tunavyotaka, kufanyia nafasi viwango vya kila kitu chema tunachokitaka. Si jambo la ambalo unaweza kufikiri unaweza karibuni kwenye akili. Linahitaji Mungu akupe neema na ufahamu. Ufahamu wa kugundua kwamba nyumba ya Mungu ni mapazia na mimi nakaa kwenye mierezi, si kila mmoja anaweza kuiweza. Inahitaji kuwezeshwa. Ufahamu wa kujua niombe hekima baada ya kuomba mali nyingi, nalo linahitaji uwezesho. Jina la Yesu libarikiwe. Nahitaji neema yake kwa kiwango kingine. Ufahamu wa kujua ya kwamba nicheze mbele za Bwana bila kujalisha mimi ni mfalme na mimi nina hadhi gani kwenye jamii, nina nguvu gani na madaraka gani, inahitaji ufahamu fulani. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana nasema hilo jambo tuliombe, ile hekima tuiombe, ule ufahamu tuombe, ule ufunuo tuombe. Tuombe kwa ajili ya kanisa, tuombe kwa ajili ya mtu binafsi. Kila mtu Mungu amjalie. Inua mikono yako mbele za Mungu aliye hai. Sema, Mwenyezi Mungu, jioni hii ya leo nipo mbele zako katika hali ya kunyenyekea, katika hali ya kicho, nikiwa ninayatafakari maneno ambayo nimeyasikia katika fundisho la siku ya leo, namna ninavyoweza kupata hekima, namna ninavyoweza kupata ufahamu, namna ninavyoweza kupata ufunuo, namna ninavyoweza kupata imani ya kuchukua hatua na kuwa aina ya mtu, na kuwa na aina ya tabia, na kuwa na aina ya imani ambayo kila nikiitendea kazi inatengeneza nafasi, inatanua nafasi, inapanua wigo wa vitu vyema vya kimungu kuendelea kuongezeka kwenye maisha yangu, kwenye kila kitu changu, kwenye utumishi wangu. Ninahitaji hekima, ninahitaji ufunuo, ninahitaji matengenezo ya kuwa na aina fulani ya maisha, aina fulani ya mwenendo, aina fulani ya mtazamo ambao nikiuishi kwa namna hiyo hiyo unatengeneza nafasi ya uwepo wako kutokuondoka maishani mwangu, ya utukufu wako kuendelea kukaa juu yangu. Unatengeneza nafasi ya wema wako kuendelea kudhihirika maishani mwangu. Najua kwa akili zangu mwenyewe jambo hili ni kubwa, lakini nalitamani kuwa nalo, nahitaji kuwa nalo. Nimekuja kwa unyenyekevu ili niliombe Bwana unifanye aina ya mtu, Ambaye maisha yangu yote na mtindo wangu wa maisha yangu uwe unatengeneza nafasi kwa baraka zako, kwa mema yatokayo kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha leo, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe. Ulimtilia Daudi, ukamtilia Sulemani, ukamtilia Kornelio, ukamtilia Petro, ukamtilia Lazaro na dada zake kule Bethania na wengine wengi, mpaka ukawa rafiki zao, ukaishi pamoja nao, ukala pamoja nao, kwa sababu nyumbani mwao walikuandalia nafasi, mioyoni mwao walipata nafasi. Kama bwana harusi aliandaa harusi kule Kana, akakualika, akakuwekea kiti, akakupa mahali pa kukaa, na ukafanya muujiza kwenye harusi yake. Nipe nafasi ya kuweza kutambua nafasi unayoistahili kwa ajili ya kuzitenda kazi zako ndani ya maisha yangu. Tusaidie kama kanisa, tusaidie kama jamii ya waaminio kujua tunavyoweza kuishi maisha, kuabudu kwa namna inayokupa nafasi, kukutumikia kwa namna inayokupa nafasi zaidi ya kuendelea kutubariki, ya uwepo wako kutokuondoka kwetu, tujue kukutumikia kwa namna ambayo inakupa nafasi ya kibali chako kuendelea kuwa pamoja nasi, uzima wako kutokutupungukia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tusaidie kwa Roho wako, tupe neema kwa Roho wako, tutie nguvu, tuhekimishe, fungua fahamu za mioyo yetu katika jina la Yesu. Endelea kuomba kila moja, zama katika maombi hayo. Funua moyo wako mbele za Bwana, funua njaa yako mbele za Bwana, funua unachotamani kupata kwa Bwana. Mwambie Mungu akupe neema ya kukifanyia nafasi katika jina la Yesu. Daudi alimfanyia Mungu nafasi katika Yerusalemu, na Mungu akaja kuweka makao yake katika Yerusalemu, kwa sababu nafasi yake ilitengenezwa ndani ya Yerusalemu. Ramashakayama. Maandiko anasema mtu anawezaje mtu asipomwongoza? Ndivyo towashi wa Kushi aliposema, alipoulizwa na Filipo kama maandiko anasoma anayaelewa, alijua akasema, nitawezaje ikiwa mtu hatapatikana wa kuniongoza, mtu asiponiongoza. Na kwa hiyo viongozi wana nafasi muhimu katika kutimiza haya Mungu alionayo kama maono yake kwetu kwa mwaka 2025. Haya maono ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu kwa ajili ya mwaka 2025, viongozi wana nafasi sana kutufanya tuweze kuyaishi, kutufanya tuweze kuyafikia. Kwa tuwaombee viongozi kuanzia maaskofu, mimi mwenyewe askofu mkuu, katibu mkuu, makatibu wangu na wasaidizi wangu wengine wote, maaskofu wa majimbo na makatibu wao na wasaidizi wao wengine wote, wachungaji wote katika makundi yao, viongozi wa idara mbalimbali, wakurugenzi katika idara za kina mama na vijana pamoja na kina baba, lakini katika level za makanisa pia ya mahali pamoja. Tuombee viongozi, Mungu awape kudaka kitu ambacho nimekisema tangu tarehe ya kwanza mpaka siku ya leo nimekisema, na leo nimesema kitu kingine ambacho ninajua kwamba hiki nacho ni ufunguo wa mafanikio na mipenyo mbalimbali. Mungu kupata nafasi, kila kitu kinatengenezewa nafasi. Baraka haiji mpaka iandaliwe nafasi. Mpenyo hauji mpaka uandaliwe nafasi. Fedha haiji mpaka iandaliwe nafasi. Upako hauji mpaka uandaliwe nafasi. Kibali hakiji mpaka kiandaliwe nafasi. Kila kitu kinakuja kikiandaliwa nafasi. Na viongozi wakidaka jambo hili wanaweza katika hali ya mwendelezo wakatuongoza Pasipo kutoka kwenye uelekeo, tukajikuta nafasi imetengenezwa kila mahali, nafasi imetengenezwa kwa kila kanisa, nafasi imetengenezwa kwa kila mtu binafsi, nafasi imetengenezwa kwa kila familia, na tukawa na maisha mengine kabisa, kuanzia maisha ya kiroho na maisha ya kimwili katika mwaka 2025. Kwa naomba, omba sasa kwa ajili ya viongozi. Ingia kwenye maombi kwa dakika chache hapa. Omba kwa ajili ya viongozi, omba kwa ajili ya mwangalizi mkuu wa makanisa yote, omba kwa ajili ya viongozi mbalimbali, omba kwa ajili ya waangalizi. Waombee kwa jambo moja, wakamate agenda ya Mungu, waishike agenda ya Mungu. Ile agenda ya Mungu inene ndani mwao, ile agenda ya Mungu itafsiriwe kwa usahihi ndani mwao katika jina la Yesu. Ombea wachungaji, agenda ya Mungu hii itafsiriwe kwa usahihi ndani mwao katika jina la Yesu. Ombea viongozi wa makanisa ya nyumbani na viongozi wa makanisa mahali pamoja. Ombea wakuu wa idara, waombea wote katika jina la Yesu. Wana nafasi kubwa katika kutufikisha mahali Mungu amekusudia tufike. Maana Mungu amesema tukimfuata anaweza akatufikisha mahali ambapo anataka tufike. Lakini mara nyingine tunaweza kumfuata Mungu kwa namna ile ambavyo viongozi wanatuongoza.